Kwa nini tunahamasishwa? Kwa nini tunalazimishwa wakati kweli mimi ndo mgonjwa, lakini kwa nini huyu anakuwa ananihamasisha kwa kiasi kikubwa mno? Inaonekana huenda ana kamishna au huenda kuna kitu fulani yeye atanufaika kutokana na jinsi anavyonihamasisha mimi. Hapa nilitia wasiwasi. Haya ninanukuu kutoka kwa dada yangu aliyotoka Kondoa. Alinitia wasiwasi na nikawa na kufuatilia T.R Msigwa, naona wanayokuombea, naona wanayokulaumu, wanayokupinga, zile changamoto ambazo zipo kwenye watu wanaokupinga na wanaokuzungumza, mimi bado zikanipa matumaini kuwa wewe una uwezo wa kunisaidia. Na kweli aliagiza dawa na akapata dawa, akatumia, dalili zote zikaondoka, ikabaki dalili moja tu ambayo ipo ndani ya shingo lake kwa nyuma, ambayo kanionyesha, hiyo ndo dalili iliyobaki, lakini ngozi yake imerudi kuwa safi, mwasho umeondoka, changamoto zote zimeondoka, niko vizuri. Kwa hiyo nilivyosikia uko Dodoma, nimeona haiwezekani nikose kufika kukueleza yanayonisibu, lakini nimeshindwa kuendelea kula karanga kwa sababu ule uhamasishaji unantilia shaka. Kwa mazungumzo yangu yako hapa kwenu uhamasishaji, na si vibaya kufanya advertise, si vibaya kutumia mamlaka, si vibaya kufanya chochote kile, lakini lazima utambue yule anayekusikiliza, yule anayekufuatilia, na yeye ni mwanadamu mwenye uwezo wa kutafakari kwa kiwango chake, anaweza akakuelewa tofauti na anaweza akakuelewa ndivyo, ukawa ni sababu ya yeye kutokuwa na wewe kutokana na mtazamo wako, mwelekeo wako na namna jinsi ulivyokuwa unahamasisha na unatumia nguvu na unatumia propaganda kubwa sana, inamtia hofu. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, anasikia kutoka kwa wenza wake ambao wao ni waumini, na alipofika yeye ni mtu wa Mara, alienda kuhangaika kutafuta maisha pale na anafanya kazi zake za utafutaji wa riziki pale. Kitu cha kwanza aliambiwa na wahusika wa mji ule, bwana, hapa tatizo hili ni kubwa mno sana. Wale watu ambao wanafanya huduma ya kuwahudumia watu wanasema T.R Msigwa, wakimweleza yule naye akanieleza mimi kuwa tatizo hili hapa ni kubwa sana, kwa hiyo kuwa makini, kwa sababu unaweza ukakutana na changamoto hii kutokana na asilimia kubwa kuwa na changamoto ya namna hiyo. Sasa kile alichokuwa nakisikia ni watu wengi kupata madhara ambayo hayana tija, ikajirudia kama yule ndugu yangu aliyotoka Kigoma ambaye ni Msukuma lakini anaishi mkoani Kigoma katika harakati zake za utafutaji, ililazimika anifuatilie baada ya ndugu yake.